Leo tutajifunza juu ya wokovu. Tutajifunza juu ya wokovu. Hii itakuwa ni msaada kwetu kwa maana ya wewe mwenyewe kufahamu wokovu na kuwa na kina na mizizi katika wokovu, lakini pia itakuwa ni nyenzo yako kukusaidia unapoenda kuhubiri au kushuhudia watu wengine neno la Mungu. Kwa makini sana na hichi tunachokifunza leo, iwe ni msaada kwako kukuimarisha zaidi, lakini pia iwe ni nyenzo muhimu ya wewe kuitumia katika kuwaelimisha watu wasiojua wokovu ni nini. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika, nataka nitoe tafsiri ya neno wokovu. Kuokoka maana yake nini? Kuokoka, tafsiri ya neno wokovu ni ukombozi kutoka katika dhambi. Ni ukombozi kutoka katika dhambi na matokeo yake. Haya sio matokeo ya ukombozi, matokeo ya dhambi. Ni ukombozi kutoka katika dhambi na matokeo yake unaopatikana huo ukombozi kwa imani katika Yesu Kristo. Narudia, wokovu maana yake ni ukombozi kutoka katika dhambi na matokeo yake unaopatikana kwa imani katika Yesu Kristo. Wokovu maana yake ni ukombozi kutoka katika dhambi, hiyo dhambi yenye matokeo mbalimbali na matokeo yake. Tunakombolewa kutoka kwenye dhambi na matokeo yake. Huo ukombozi unapatikana kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hii ndio tafsiri au definition ya neno wokovu. Tunaposema tumeokoka, tumekombolewa kutoka dhambi yenyewe, lakini sio tu dhambi yenyewe, hiyo dhambi huwa ina matokeo. Tunakombolewa kutoka kwenye dhambi na matokeo yake. Hayo matokeo ya dhambi ni yapi? Matokeo ya dhambi, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa maana kwamba mstari huo tayari umeshatoa definition ya neno wokovu, maana yake nini? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Sasa tunaposema wokovu, maana yake tumekombolewa kutoka katika dhambi yenye matokeo, yani na matokeo yake hayo ambayo ni nini? Ni mauti. Tuko pamoja? Matokeo ya dhambi huwa ni mauti kwa mujibu wa Biblia na mstari niliyousoma kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni uzima wa katika nani? Katika Yesu Kristo au katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, tumekombolewa huko sasa, tumetolewa kwenye dhambi na matokeo ambayo ni hukumu. Bwana ametutoa kwenye hukumu. Bwana ametutoa kwenye matokeo ya dhambi. Dhambi ina matokeo mengi tu. Haya ni matokeo ya mwisho kabisa baada ya maisha haya, hayo yanayoitwa hukumu au hiyo moto wa jehanamu. Lakini kuna matokeo mengine ya dhambi ambayo huwa tunayapata hapa hapa duniani. Matokeo madogo madogo ya dhambi yanapatikanaga hapa hapa duniani kabla hujakutana na yale matokeo ya mwisho kabisa ya kutupwa katika jehanamu. Kuna matokeo mengine ya dhambi yako hapa hapa. Kwa mfano, kuna dhambi zingine unaweza ukazifanya ambazo zinawaharibu binadamu wenzio. Makosa tunayofanyana binadamu kama binadamu, unaweza ukapata matokeo ya kukamatwa na kushtakiwa na hata kufungwa. Hayo ni matokeo madogo madogo ya hapa duniani. Kuna dhambi zingine ukizifanya zinaweza zikakuletea hata magonjwa katika mwili wako, afya yako ikaharibika. Hayo ni matokeo ya dhambi. Sasa kubwa zaidi ni yale matokeo ya mwisho ya mtu kuhukumiwa milele, yani kutengwa na Mungu milele. Unatengwa na Mungu milele. Hiyo Biblia inasema sehemu nyingine inaitwa ni mauti ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili.
Na hiyo ni mbaya sana, watu wanapaswa kuiogopa hiyo kuliko hata kuiogopa mauti hii ya sasa hivi. Maana mauti ya sasa hivi ni ya muda, na hiyo sio kubwa. Kwanza Biblia inaita kulala, na Yesu alisema msimuogope huyu auaye mwili asiweze kuiua na roho yako katika jehanamu. Kwa hiyo mauti hii ya mwanzo hapa, hii ambayo ukisikia mtu amekufa amefariki, tunafanya ni mauti ndogo sana. Kimsingi kwa mtu wa Mungu hapaswi kuiogopa. Unatakiwa kuiogopa mauti ya pili ambayo ni kutengwa na Mungu milele. Sasa tunaposema tumeokoka, maana yake tumekombolewa kutoka katika dhambi na matokeo yake, na tunaupata huo ukombozi kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaupata huo ukombozi au huo wokovu kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu. Ngoja nieleze kitu kidogo hapa kwamba hiki ndiyo kiini, ndiyo kitu kikubwa zaidi cha wokovu wako kuliko wanavyofikiri watu wengi kwamba labda kuokoka ni matendo mema. Matendo mema ni jambo la pili. Mtu aliyeokolewa na Bwana, aliyeokoka, hawezi kuendelea kuishi katika dhambi, maana anakuwa ameshapewa uzao mwingine ndani yake, kama anavyosema Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Biblia inasema katika nyaraka za Yohana kule, anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi na hawezi kutenda. Kwa sababu gani? Uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Sasa huu ndio wokovu. Matendo mema yanapaswa yafanyike au yanapata maana baada ya mtu kumwamini Yesu, baada ya mtu kumpa Yesu maisha yake. Na hii ndiyo hukumu. Biblia inasema mahali fulani kwamba nuru imekuja duniani, watu wakapenda giza kuliko nuru. Na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mambo mengine, dhambi zingine ni sio sababu au wema, matendo mema hayawezi kuwa namba moja ya wewe kukupa tiketi ya kuingia mbinguni. Nakupa hii uweze kuelewa hata unapowashirikisha watu neno la Mungu, wajue hili hakika kwamba watu watahukumiwa kwa kuto kuliamini jina la Yesu. Watu watahukumiwa kwa kuto kumwamini Yesu. Hii ndiyo dhambi kubwa, kwa sababu wamepishana na mpango wa Mungu. Unajua maelekezo ya Mungu jamani ni ajabu. Sasa sikilizeni niwaambie kitu fulani hapa. Niliwagusia siku moja kwamba Musa yule yule kuna kati aliambiwa aupige mwamba na akaupiga, maji akatoka. Wakati mwingine Mungu alimwambia auambie. Maelekezo ya Mungu, hilo ndio jambo muhimu sana kuliko kitu chochote. Ukisipofuata maelekezo, kuna wakati Mungu aliwaambia watu wawahesabu askari kwenda vitani, kuna wakati aliwaambia asiwahesabu. Tunaona Daudi kuna kipindi anavamiwa na shetani, shetani likamdanganya akamwambia wahesabu askari zako. Katika Mambo ya Nyakati, Daudi akawa amemkosea Mungu na alipigwa mapigo matatu yakaamuriwa juu yake kwa sababu amekaidi kusudi la Mungu. Kwa hiyo maelekezo ya Mungu ni kitu muhimu. Unaweza ukajiuliza inakuwaje? Imani katika Yesu Kristo ndio tunaokoka, hilo tu. Nilitegemea matendo na nini na kujibidisha katika mambo mengi, labda hicho ndio kitanipeleka mbinguni. Lakini Mungu maelekezo yake ni ya muhimu kuliko kitu chochote kile. Maelekezo yake sasa hivi anatenda kazi katika jina la Yesu. Haleluya! Mungu sasa hivi anatenda kazi kupitia jina la nani? La Yesu. Unajua Mungu, kuna wakati Mungu aliwaambia zamani za baba nilijulikana, sikujulikana nao kwa jina hili. Kuna kipindi Mungu alijitambulisha kwa jina la niko ambaye niko. Kuna wakati Mungu akajitambulisha kwa jina la Yehova. Kuna wakati leo katika Sunday School tumepata kitu kizuri sana. Ilikuwa Sunday School, ilikuwa Kiingereza, kwamba Mungu alijulikana kama Elohim. Elohim. Ukisoma vizuri vile vitabu vya pale mwanzo, wakati Mungu anaumba pale, Mungu alijitambulisha kama Elohim, na ndio maana anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na tuumbe.
Mpaka kwa kipindi cha Nuhu na tushuke sasa. Kipindi cha Babeli na tushuke tuwaharibie lugha. Neno Elohim ni la umoja, ni la wingi, ni la wingi, sio la umoja. Mungu alijitambulisha hivyo. Sasa ni ajabu huo wingi unaujuaje? Je, ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Haya, nilikwambia tukazane tufike kule, siri zingine tutazijulia huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijitambulisha kwa majina kulingana na wakati na nyakati. Biblia inasema wakati Mungu anaumba akasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani Roho wa Bwana aliatamia ile kazi nzima ya uumbaji. Neno hilo akatulia juu. Kwenye lugha zingine anasema Mungu akafanya incubation, aka incubate, yani kama vile kuku anavyoatamia vifaranga, yani kama mashine zile za kutotolesha. Bwana aliincubate kupitia Roho Mtakatifu akaatamia ule uumbaji. Sasa Yesu akasema na iwe hivi, ikawa. Roho Mtakatifu atenda, Mungu anatamka, Yesu anatenda kama neno, Roho Mtakatifu ameatamia. Ni siri ya ajabu ambayo hatutaijua kabisa kabisa mpaka tutakapofika huko. Haleluya. Na mpaka sasa Bwana anafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Swala la Utatu Mtakatifu, ndugu zangu wapendwa, wala lisikuumize kichwa. Ujue ukweli usijue, hilo halikupeleki mbinguni wala jehanamu. Cha msingi muamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siri zingine za ndani sana hazikupeleki popote wewe. Kujua undani sana kwamba sijui Elia alichukuliwa na gari la moto wa namna gani, oh sijui nani nani, siku sahihi ya kuabudu, hiyo sio kitu cha msingi. Umemwamini Yesu, umeokoka, umefuata neno lake. Kwa hiyo leo tunaangalia kidogo kuhusu wokovu, watu wapate kujua wokovu wetu kiini chake ni imani katika Yesu Kristo. Tumeokolewa na moto wa jehanamu. Biblia inasema waliokwisha kumwamini Mwana au Bwana wamevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Hicho kitendo cha kuhamishwa kutoka kwenye hukumu, kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Biblia inasema asiyemwamini Mwana ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hiyo usipomwamini Yesu, ile ghadhabu, ile hukumu inayokuja inakuwa juu. Kwa hiyo kiini kikubwa cha wokovu wetu ni imani katika Yesu Kristo. Habari za utakaso sasa, utakaso ni mchakato. Haleluya. Utakaso ni mchakato, hauji kwa siku moja. Ndio maana wewe unayeshangaa sana kuona mpendwa kafanya si kitu gani, unashangaa sana bure. Yule mtu mchakato wake bado yuko mbali. Mungu atusaidie sana. Bado yuko mbali, bado yuko mbali, anapita kwenye mchakato, na kinachomtakasa huyo mtu ni neno la Mungu, sio kingine. Katika Yohana 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Akamwambia sehemu nyingine, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia. Sasa neno la Mungu ndio lina nguvu. Biblia inasema li hai, lina nguvu, lina uwezo kuliko upanga uwao katao kweli. Neno hilo linabadilisha, linagawanya mafuta na roho, linagawanya kila kitu. Tena neno lijepesi kuyatambua mawazo. Wakati mwingine ninapoongea mahali hapa, unaweza ukashangaa mtu fulani anasema, mchungaji, umenijuaje? Mbona anaongea mambo yangu? Ninaongea mambo yako kwa sababu neno lijepesi kuyatambua mawazo. Waibrania 6, Waibrania 4 anazungumza neno la Mungu li hai, liko hai kabisa, lina uwezo wa kukuona rohoni. Na akashangaa tu Bwana ananiletea neno la kusema, kumbe nimekusema wewe. Kwa hiyo kuwe makini sana, wakati mwingine sio unakwazika kwazika ovyo. Ukiona hivyo umesemwa, ingia magotini kwa Bwana. Uwe kama Daudi mtumishi wa Bwana. Daudi alikuwa mwepesi sana kuanguka magotini, akigundua amekosea anarudi magotini, anamwomba Mungu toba. Sasa ndivyo lilivyo na sifa ya neno la Mungu. Sasa tunajifunza kuhusu wokovu leo. Kiini cha wokovu wetu kimejikita katika jina la Yesu. Ndio maana tunapoenda kuhubiri, hubiri jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Matendo sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, awe duniani, awe mbinguni, awe kuzimu, awe kiongozi wa kanisa, kiongozi wa serikali, Kiongozi yoyote yule, hakuna wokovu katika mwingine. Wokovu uko katika jina la Yesu. Haleluya! Anaweza akatokea kiongozi mkubwa duniani akawaambia, mimi nitawasaidia, mimi nitawaokoa, mimi nitawatoa kwenye matatizo. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Tunautarajia ufalme wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mfalme wa amani ndiye anayekuja kutawala dunia hii. Hapo ndio tutaiona haki. Kuna watu leo wamefungwa gerezani, wana haki, hawana makosa, wamefungwa kwa sababu hakuna utawala wa haki duniani. Hata kama wengine wanajitahidi tu kuboresha sheria, kanuni na taratibu zao, lakini ukweli hawawezi kabisa kutenda haki. Hakuna haki duniani. Mifumo yetu yote haina haki. Mifumo iwe mifumo ya kodi, mifumo ya sheria za kuishi, mifumo ya ardhi, kila kitu hakina haki. Juzi juzi kwa unapimiwa hapa, unaambiwa asilimia ngapi wanachukua wenyewe eneo lako, hapo wanachukua. Mifumo yetu hii, mtu anadai haki yake. Kuna watu wanadai mirathi, wamedhulumiwa, wamechuma na mume wake, baadaye mume wake amefariki, anatokea jamaa tu anakuja huko anabeba kila kitu. Kabla ya mazishi wameshaficha gari, wameficha kile, wameficha kile. Shida duniani. Lakini tunautarajia ufalme wa haki. Yesu Kristo anakuja kutawala duniani muda sio mrefu. Haleluya! Na wokovu huo tunaupata sasa, tunakombolewa kutoka katika hiyo dhambi na matokeo yake. Dhambi na matokeo yake mengi sana. Biblia inasema mtu anayeishi, anayedumu katika dhambi amekufa, ingawa anatembea. Katika mwili huo anaonekana anatembea, lakini amekufa. Sasa Mungu atusaidie tuweze kujua wokovu wake, tuweze kujua mapenzi yake. Napendaga sana kuimba ule wimbo, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu, ona zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 fahamuye, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Wokovu kamili unakuja Yesu atakapokuja kutuchukua. Haleluya! Sasa hivi tuna wokovu nusu nusu, tunaupata kwa sehemu. Paulo mtume anasema kwa sasa najuliwa kwa sehemu, kwa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ilivyo mafumbo, lakini Bwana Yesu atakapofunuliwa tutajua waziwazi. Kama mimi ninavyojuliwa sana, nitajua waziwazi, kila kitu kitakuwa clear. Tutaingia sasa kwenye wokovu kamili. Haleluya! Maana wokovu kamili uko hapa, kila yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya! Huo ndio wokovu kamili. Sasa watu wengine wanasema ati atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia wapi? Kilabuni? Atakayevumilia wapi? Eh? Sio kuvumilia ukiwa unaendelea na maisha ya dhambi. Atakayevumilia akimpenda Bwana pamoja na mapito na misukosuko ya hapa na pale, atakayekaa katika kusudi la Mungu bila kuyumbayumba, bila kuyumbayumba, anapokea wokovu kamili sasa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Kutembeze kidogo kwenye maandiko upate kujua mizizi ya wokovu wetu ilipojificha. Nimeshakutajia wewe Warumi 6:23 kwa wale ambao hawajaandika, 6:23 hadi 22 hadi 23, alafu Matendo 4:12. Hakuna wokovu katika, hakuna jina lingine. Yohana 10 mstari wa 9, tusome hapo. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Tasoma wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi.
Ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa mstari wa 9 hapo anasema Yesu ndiyo mlango. Kumbuka ni mlango gani? Ni mlango wa kuingia mbinguni, ni mlango wa kuingia kwenye wokovu. Na ukifuatilia utakuta kwamba tunafananishwa kama kondoo. Ukisoma huku nyuma alikuwa anazungumza habari za kondoo. Kondoo anakuwa salama anapokuwa zizini. Kondoo anakuwa salama anapokuwa zizini, ndio mahali salama. Na mbwa mwitu, ndio maana kondoo wakiwa hawako zizini wanahitaji mchungaji kule aliko. Na mchungaji sio tu mchungaji, ni mchungaji mwenye fimbo na gongo. Mchungaji mwenye fimbo na gongo ambaye anakuwa tayari kuwahifadhi wale kondoo, kuwatunza wale kondoo kwa kuwalinda na maadui, lakini kwa kuwaongoza mahali sahihi pa malisho. Sasa Yesu hapa anasema yeye ndiye mlango, mlango wa kondoo wa kuingia mahali penye usalama. Kwa lugha nyingine, wa kuingia kwenye wokovu. Lazima upite kwenye mlango. Yesu anapoingia, wewe unapoingia kwa Yesu, Biblia inasema mtu akiingia kwa mimi atafanya nini? Ataokoka. Haleluya! Mtu akiingia kwa mimi atafanya nini? Ataokoka. Alafu ataingia na kutoka na kupata nini? Malisho. Haleluya! Malisho ndio haya unayoyapokea sasa hivi. Haya ndio malisho unayoyapokea sasa hivi. Ukiingia kwa Yesu, jambo la kwanza unaokoka. Ukiingia kwa Yesu, jambo la kwanza unafanya nini? Unaokoka. Alafu la pili linafuata jambo gani? Unaingia na kutoka na kupata nini? Malisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu anatakiwa aingie kwa Yesu, amwamini Yesu. Manake hapo aingie kwa Yesu, amwamini Yesu. Na akishaingia kwa Yesu sasa anatakiwa aanze kupata malisho, na hayo malisho ndiyo yatakayompa afya ya kiroho. Hayo malisho ndiyo yatakayompa afya ya kiroho, na hiyo afya ya rohoni itamsababisha akatae dhambi. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa tunaona jambo la msingi la wokovu wetu, hatuendi kujinadi juu ya matendo yetu mema kwamba tunatenda haki, tunatenda matendo mema. Sio kusudi. Peleka injili kwa kuambia watu waingie kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ndio msaada aliyetusaidia dhambi zetu. Ukisoma Isaya nadhani 64 mstari kama wa 64 mstari kama wa 6 hivi, anasema matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni kama mavazi yaliyochovywa kwenye uchafu. Yaani mbele za Mungu hatuna la kujisifia. Tunaweza tukajisifu kwa binadamu. Hata ukisoma habari za Ayubu kwa mfano, Ayubu alisifiwa na Mungu kwamba ni mtenda haki, lakini Ayubu hawezi kusimama mbele za Mungu kabisa akaeleza haki yake hata siku moja. Na ndio maana ukisoma pale mwanzo Mungu anaanza kumhoja Ayubu, Ayubu, ulikuwa wapi wakati mimi nafanya hiki na hiki? Hebu simama sasa kama mwanaume unieleze. Mbele za Mungu hakuna mwenye uwezo wa kusimama akadai haki. Tunajitahidi tu, Mungu anatupa kasifa kidogo miongoni mwa watu wanaoangalia na kuona wewe una afadhali, anakubariki, anakupa neema. Lakini mbele za Mungu sisi sote tulikuwa tumepotea, sisi sote tumejaa vitu vya shida. Nani sio Ezekiel Daniel anasema niliumbwa katika, nimezaliwa katika hali shida tu. Zaburi Daudi anasema nimezaliwa mahali pabaya. Tena Daudi anasema hata mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa sababu kuanzia maisha yetu toka kuzaliwa tujui tulivyozaliwa. Wengine tuko hapa hata hujui yule baba yako kweli ni baba yako kweli, au umetunzwa tu na huyo baba. Baba watu kaingia gharama ya bure. Mungu atusaidie sana. Wengine kwa kweli baba zetu wameingizwa tu gharama mkenge, hata sio hakuwa baba yako. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unajua, ukifuatilia historia ya Daudi unakuta hata mzee Yese mwenyewe alikasahau, alikuwa hakaweki sana akilini. Wanasema wataalamu wa maandiko, kuna uwezekano mkubwa Daudi yule mzee Yese hakuwa baba yake, kuna uwezekano mkubwa.
Ndio maana hata mzee alikasahau kabisa wakati nabii Samueli ameenda kuwawekea mikono, mpaka nabii anauliza, huna mtoto mwingine? Mzee alishamaliza wa kwake aliyokuwa na uhakika nao, alishawamaliza wale aliokuwa na uhakika nao. Baadaye nabii anauliza, huna mtoto mwingine kabisa? Akasema, yuko mmoja, yuko kule na kondoo. Nabii Samueli anasema sitakaa hapa mpaka amekuja, aletwe. Alipofika pale, ndio maana ukisoma Zaburi za Daudi, Daudi analalamika sana, anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana unihurumie, unirehemu. Daudi alikuwa ni mtu wa toba sana, na Mungu alimsaidia pamoja na makosa yake, mpaka Mungu anamuita Daudi kwa jina, anamuita ni mtu wa upendezaye moyo wa Mungu, kwa ajili ya moyo wake wa toba. Wengi wetu maisha yetu hapa ni kwa neema Mungu ametuleta hapa. Sasa ndugu zangu wapendwa, Mungu huyu ni Mungu mwenye upendo mno. Hatukuwa na sifa kabisa ya kuwa kwake, ya kuwa watoto wake, ni neema na ni rehema zake. Na neema hii nakusihi leo mpendwa mtumishi wa Mungu, neema hii tuwashirikishe watu wengine ambao hawajamjua Yesu. Tuwashirikishe watu, tuwaambie watu habari za neema hii, habari za wokovu unaopatikana bure. Ni imani tu, mchango wako ni imani. Ukishamwamini Yesu kama yanenavyo maandiko, unaokoka, unaingia na kutoka, unapata malisho. Bwana anaendelea kukuhudumia, Bwana anaendelea kukusaidia, anaendelea kukupa maarifa, anaendelea kukupa hekima kupitia neno lake. Neno linaendelea kukuchonga na kukutengeneza mpaka unakuwa mtu mzuri. Wakati nimeokoka miaka ile, nilikuwa kijana kadogo tu, miaka 15, lakini nilikuwa kaovyo sana. Nilikuwa na kinywa changu kilikuwa kimejaa maneno machafu. Tulikuwa mtu akinichokoza, yani matusi atakayoyapata hapo. Lakini nishangaa Mungu baada ya muda mfupi, hivi ni mimi kweli? Siwezi kutukana tena, siwezi kufanya hivi tena. Basi Yesu, nikamwona Yesu wa ajabu sana, amenibadilisha moyo wangu. Nikimwona mtu hata anafanya vibaya, namwangalia kwa jicho la ndani, nasema huyu sio yeye, ni roho tu ya shetani iko ndani yake. Namuona kwa sura ya tofauti. Hata akinipiga, ikafika wakati nimepiga, ndugu zangu, katika watu walikuwa wanapigwa, mimi nimepigwa sana wakati wa utoto, lakini nilikuwa nawapenda. Nikisoma maandiko anaambia wapendeni adui zenu, na mimi nafanya hivyo hivyo. Haleluya, nafanya hivyo hivyo, nawapenda, nawaombea, na naendelea kuwashuhudia neno. Siku zingine nashangaa tumeenda naye kanisani, ameamua kuokoka, yule yule aliyenitukana, yule yule aliyenisema vibaya. Bwana Yesu anabadilisha, anaokoa. Ukimpa yeye maisha yako ukasema, Bwana, mimi sina uwezo, najikabidhi kwako, nina surrender maisha yangu. Mtu aliimba wimbo wa I surrender all to Jesus, ninakabidhi yote yote kwa Yesu. Tulitafsiriwa, walikosa neno zuri kwa Swahili, wakasema yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Kwenye Kiingereza anasema all to Jesus I surrender, I surrender all. Oh, I surrender all. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. Ni kujikabidhi kwa Yesu, kusema mimi siwezi, wewe Bwana unaweza. Ndiyo maana ya kuliamini jina la Yesu. Ukitubu mbele zake, ukampa Yesu maisha yako, yeye atakuwezesha yale ya magumu, yeye atakubebea yale usiyoyaweza. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Ulitajia Yohana 10:9, lakini pia Warumi 10:9 pia anaeleza vitu vizuri sana. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. Tusome wote kwa pamoja. Kama umefungua huo mstari, nitawatajia tusome wote kwa pamoja. 1, 2, hawajafungua watu, bado hawajafungua.
Endelea kufungua, naendelea kukusoma. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia wokovu wetu. Hajasema kwa sababu ukiacha pombe na nini na nini na nini uta. Naomba tusikilizane na tuelewane vizuri hapa. Tusikilizane na tuelewane vizuri. Wangapi wamepata pale? Nataka tusome wote. Mmepata wote hapo? Warumi 10 mstari wa 9 eh? Aya, 1, 2, 3. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ehe, mstari wa 10 kwa kinywa. Kwa maana kwa kinywa kwa moyo Kwa maana 1, 2, 3. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Nadhani tunaelewana hapo jamani. Taratibu. Ninaomba yazingatie sana maneno haya. Wokovu wetu uko katika kumwamini Yesu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Ni rahisi sana mtu atakaye ukosa wokovu, adhabu yake itakuwa kubwa sana. Tumepewa wokovu rahisi sana. Na ninataka pia upeleke wokovu rahisi, usipeleke wokovu complicated kwa watu wakashindwa kuelewa. Watu wengi wameshindwa kuokoka leo, wanadhani mpaka watakapojituni wameacha dhambi zao wamezitupa huko ndio wanastahili kuokoka. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Maana yake nenda kwa Yesu na mizigo yako. Yeye ndiye atakaye kupumzisha. Huwezi kuiacha mizigo hiyo wewe peke yako. Huwezi kuacha dhambi peke yako. Waambieni hivyo watu. Huwezi kuacha dhambi peke yako mpaka umpe Yesu maisha yako, uamue kutii na kulifuatilia neno la Mungu. Utashangaa njia zako zinakuwa safi. Kama anavyosema, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Sasa utakapo ile hatua ya kumwamini Yesu na kutii, unajua ukishamwamini mtu kuna mtumishi mmoja wa Kongo aliimba, nampenda sana, anaitwa Emmanuel, Pastor Emmanuel. Aliimba ule wimbo wa Nizole. Wangapi wamewahi kusikiliza wimbo wa Nizole? Dunda mu Yesu. Sasa dunda mu Yesu, dunda dunda mu. Anasema alienda mahali akakuta wale watoto wanacheza ule mchezo wa Nizole, wanakuwepo wawili huku si watatu, yeye anajirusha tu wanadaka. Sasa akasema kiini cha huo mchezo ili uweze kucheza lazima uwaamini hawa watu kwa sababu wakikuachia imeisha hiyo. Wakikuachia imeisha, maana utaenda kupigiza kichwa, sijui itakuwaje. Ule mchezo kwa kweli unahitaji uaminifu mkubwa sana. Mimi mwenyewe nasema huu mchezo siwezi kuucheza, kwa maana siwaamini watu. Yaani wewe unajirusha tu ukiwaamini wanakudaka. Kumbuka hao sio Mungu, ni wanadamu. Sasa tunapokuja kwa Yesu tunamwamini Yesu. Tukishamwamini Yesu tunajiachia kwake. Haleluya. Tunajiachia kwake. Yeye ametuhakikishia uzima. Yeye ametuhakikishia usalama wa maisha yetu. Hata tukipita katika shida, katika tabu, Bwana yuko pamoja nasi. Na mfano alishautoa, alikaa na wanafunzi wake. Kuna wakati alikuwa anawaacha makusudi tu, anawaambia vukeni mpaka ng'ambo, yeye anaenda zake mlimani. Anataka kutest imani zao. Katikati ya bahari kwenye kivuko, bahari inachafuka. Sasa kwa akili zao walifikiri Bwana ametuacha, leo imeisha, leo tuna hali ngumu. Kumbe Bwana wakati mwingine anaturuhusu tu makusudi, anataka atuimarishe, tukue kiimani. Hata hayo mapito na matatizo mbalimbali unayopitia, Bwana anataka kuinue viwango vingine, uinuke, usogee viwango vingine. Ndio maana wakati mwingine anakaruhusu kajaribu kidogo, anakaachia kidogo tu ili akuimarishe. Sisi ni watoto wa tai mama yetu.
Yerusalemu, bali Yerusalemu wa juu, huyo ni muungwana, naye ndiyo mama yetu. Haleluya! Bwana anatuandaa kama mzazi, kama anatuandaa sisi kama watoto wake, kama tai anavyoandaaga vifaranga vyake. Tai huwa anaambiwa akitoona vitoto vinachelewa kuruka, anakachukua anapanda nako juu, alafu anakaachia. Lazima tu katafanya hivi. Sasa kumbe kwenye kufanya hivi mifupa inaimarika, kamisho kanaweza kakakaa kenyewe bila kuanguka, si ndio jamani? Sasa unakuwa na litoto lizembe lizembe tu, alicheki aliendi kucheza nyumbani nje na watoto wenzake, lenyewe liko na wewe tu jikoni, una ile alitoki nje. Lazima ufike mahali unafunga mlango, unaenda sokoni, unaliacha peke yake. Ukirudi unakuta limelia we mpaka limepata akili lifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu wetu anavyotusaidia, anavyotutunza, anavyotukuza. Tulikuwa tunaimba pambio moja zamani, mwamini Yesu analea, Yesu analea, mwamini Yesu analea, Yesu analea. Haleluya! Yeye analea, ni mlezi mzuri mno, anatulea vizuri. Yaani ukiona mapito unayopitia yale usifikiri ndio imeisha. Yuko pamoja tena, anakujali mno. Tulipokuwa wachanga sana kiroho, Bwana alikuwa yuko karibu sana na sisi. Kilia tu kidogo, chukulia tu mfano mama mzazi mwenye katoto kachanga, yaani hata akiosha vyombo akai mbali na kitanda, akisikia tu nge ameshawahi. Lakini toto limekuwa kuwa limeanza darasa la kwanza, hata akisikia linalia anaendelea tu na shughuli zake na mishemishe zake, anajua atasolve mwenyewe. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kiroho. Ukiimarika kidogo kiroho, majaribu yako yanakuwa sio sawa na ya kwako. Nafikiri majaribu kama ya mama yetu aliyokuwa anatuambia tumuombea, nafikiri wewe ukiyabeba utayaweza? Hauyawezi. Yale ni ya kwake, yanamuhusu yeye. Na Ijumaa tulisema jamani, tumuombee mama. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Niliwashirikisha hilo jambo, nikamwambia tunafahamu faida ya kuwa na watu wa namna hii kanisani. Sasa majaribu ya mtu aliyekuwa kiroho ni tofauti, ni makubwa, na Mungu lengo lake ni zuri kabisa la kukusaidia, la kukusogeza viwango vingine, uimarike. Biblia anatutaka tuthibitike, tuimarike, tukazidi sana kuitenda kazi yake. Kwa majaribu ya mtu mchanga aliyeokoka leo hayatalingana na mtu wa siku nyingi. Ndio maana watu wengi waliokaa kanisani miaka mingi, kuna wakati mwingine wanakutana na mambo mazito, unaweza ukafikiri vipi, lakini kumbe Bwana amekusudia. Na wengine tayari Mungu anataka awasogeze, awaingize kwenye huduma kabisa, full time, full time kabisa, uingie kwenye huduma, usimame mwenyewe. Natamani hapa siku moja kanisa hili nione watu wanasema, wanatokea watu 10 wanasema, mchungaji, tunataka ututume. Bwana ameshatuita tayari, ila ututume. Wapi tuende? Wapi tuende tukafungue makanisa? Haleluya, haleluya! Kuna watu wameitwa hapa. Sasa ukiona mambo fulani yanaanza kuwa yanaenda ndivyo sivyo, na unaomba hayajibiwi, unafanya hiki na kile havijibiwi, kuna kitu Mungu anataka katika maisha yako. Haleluya! Jamani, leo nafundisha kuhusu wokovu na shangaa tu mengine amekuja kuja yanachomekeza chomekeza. Tumesoma kwamba kwa maana Mungu anasema kwamba kwa kinywa ukiri, anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa. Sasa hili ni nyenzo, nikwambia, unapoenda kumwambia mtu naokokaje, sasa anaweza kukuuliza, anakwambia unampa hili andiko, ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Unajua, angalia mambo haya ni muhimu sana. Kuna siku utajifunza tu juu ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Nimeandaa hilo somo lipo kwa ajili nitafundisha tu kuhusu damu ya Yesu, kifo chake, ujue uzito wake. Leo nazungumzia wokovu tu. Sasa haya, hii sala ya toba katika Warumi 9 ile, ukimkiri Yesu na kuamini moyoni mwako. Unajua kuna watu wengi hawaamini juu ya kifo cha Yesu. Kuna watu hawaamini juu ya kufufuka kwake. Pana siri kubwa imejificha hapo. Hapo pana siri kubwa. Na ukifuatilia unajua ndio maana shetani alipinga sana hicho kifo cha Yesu, akamtumia mpaka mwanafunzi wa karibu sana na Yesu Petro amshawishi Yesu asiende msalabani. Yesu tayari ashakutana na majaribu kule kwa shetani kule jangwani, akajaribiwa na yeye mwenyewe kupitia akili na ufahamu wake alishaanza kujihoji, hivi ni nini msalaba, na akamwomba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ilikuwa sio swala rahisi. Sasa shetani akakazana kutia uzito zaidi, akamtumia Petro.
Bwana usiende msalabani. Yesu akalitambua hilo, rudi nyuma yangu shetani. Kwa sababu kifo cha Yesu kina siri kubwa, kufufuka kwake kuna siri kubwa, kuna nguvu ya kufufuka kwake. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba tulikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, tukafufuka pamoja naye. Na akaeleza sehemu nyingine akasema wale wote wakapita katika bahari, wakapita katika, lakini mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi leo. Sasa kuna vitu ambavyo vimejificha, ni kifo au ubatizo wa Yesu. Tunapitia pamoja naye katika kifo. Sijui nitumie lugha gani, Mungu atusaidie. Sasa kifo cha Yesu kimebeba siri kubwa. Tutajifunza siku nyingine, nitadili na hilo tu. Leo nadili na wokovu, watu wapate kuelewa nini tunapozungumza wokovu. Nimesema wokovu ni ukombozi tunaopata kutoka katika dhambi na matokeo yake. Ukombozi huo unapatikana kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Tukishafanya hayo, nina ujasiri wa kujiita nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nimekombolewa, nimesamehewa, nimepewa uhakika tayari wa kuingia mbinguni. Hiyo ni tiketi tayari ya kuingia mbinguni. Mfano wa mambo hayo ni Baraba ambaye alisimama upande wetu. Baraba, unajua Baraba anatuwakilisha sisi watu wengine wa kuelewa. Israeli wakati wanamsulubisha Yesu, anawauliza Pilato, nimfungulie nani kati ya Yesu huyo aitwaye Kristo au Baraba? Wakasema mfungulie Baraba. Kwa maana kwamba Baraba ndiye aliyesimama upande wetu sisi wanadamu. Baraba ni mtenda dhambi. Tena Biblia inasema alishtakiwa kwa unyang'anyi na uuaji. Huyo jamaa alikuwa ni mbaya sana, lakini Israeli wakamtaka huyo atoke. Maana yake Baraba alikuwa amesimama kwa niaba yetu kwamba sisi ndio tulikuwa wakosefu, sisi ndio tulikuwa wauaji na tulistahili kufa, lakini Yesu alikufa ili sisi tupate kuwa huru. Haleluya! Kwa hiyo sisi tulisimama nafasi ya Baraba. Kwa hiyo watu wote wakaita kwa sauti, afunguliwe Baraba. Kwa habari ya Yesu, muondoshe huyo. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tulikuwa waovu, na ukinapomsoma Baraba ujue ni wewe, jiweke hapo kabisa, wala usisite. Yaani Baraba ndio sisi, alikuwa anatuwakilisha sisi kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi wasiofaa kabisa. Baraba akafunguliwa, Yesu akauawa. Wokovu wetu umejificha hapo katika kifo cha Yesu. Ndio maana mtu anayekataa kifo cha Yesu na kufufuka kwake hawezi kupata wokovu. Na hilo ni wazo la kishetani moja kwa moja. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kuyawazi yaliyo ya Mungu. Maana mpango wa Mungu ilikuwa ni kutukomboa sisi kupitia damu yake. Hebu fungua Yohana 3:16. Huo hauhitaji hata kufungua. Huo mstari unatakiwa kila mtu anaujua. Biblia inasema hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Asanteni sana mnanisa. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, mstari huu watu wanauchukulia kivyepesi vyepesi. Biblia anasema jambo la kwanza, Mungu alianza yeye kutupenda sisi. Alitupendaje wakati tulikuwa ovyo? Alitupendaje wakati tulikuwa wenye dhambi? Ukisoma Warumi 5:8 anasema hivi, bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, maana Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye. Kwa hiyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Anayemwamini asifanye nini? Amwaminie asifanye nini? Jamani, ni kupotea kwenda Chamwino? Eti ni kupotea kwenda Dar es Salaam? Anayemwamini mwana hapotei. Kupotea ni kupotea katika hukumu ya Mungu, katika moto wa jehanamu. Ukimwamini Yesu una uhakika umethibitishiwa utapotea. Hebu sema sitapotea. Sitapotea kwa sababu ninamwamini Yesu. Ninamwamini Yesu. Mtu yeyote akimwamini Yesu hatapotea. Asiyemwamini ameshapotea.
Asiyemwamini ameshahukumiwa. Nasikitika sana kusema hiyo sentensi ya mwisho. Mungu mwenyewe hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo waambieni watu, ukimwamini Yesu hutapotea. Asiyemwamini bila ghadhabu ya Mungu inamkalia. Watu wa Mungu, imani katika Yesu Kristo ndiyo inayotupa uhalali wa kuingia mbinguni, ndiyo inayotupa uhakika wa wokovu. Kumwamini Yesu tu ni tiketi tosha, umeshaokoka. Yule mwivi msalabani aliokoka alipomwamini Yesu. Mwenzake alikuwa katika msalaba pale pale, lakini hakumwamini Yesu. Yule mwizi mwingine pale msalabani akasema, Bwana, utakapoingia katika makao yako, ninaomba unikumbuke. Unikumbuke katika makao yako. Ile ilikuwa ni toba tosha. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya, haleluya! Leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Unajua ni siku hiyo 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 jamaa baada ya kukata roho. Sasa yale alikuwa ni matokeo ya dhambi. Kumbuka, ndio maana nikwambia kuna dhambi na matokeo yake. Unaweza ukatenda dhambi leo na Mungu akakusamehe, ila matokeo yakakufuatilia na akakufanya vibaya. Fikiria yule mwizi yuko msalabani, amesulubiwa, amemwamini Yesu kweli, Yesu kamsamehe na akamwahidia kabisa uzima ni wake, lakini yale matokeo ya dhambi ndio yalimmalizia yule jamaa pale msalabani. Ndio maana nasema dhambi huwa ina matokeo. Mtu anaweza akajichanganya leo akaishi maisha ya hovyo akazoa liugonjwa huko. Tunaweza Yesu akitubu, Yesu anamsamehe na kanisani tunamruhusu anaendelea kuja, lakini yale matokeo sasa, tusilaumiane, wala usimlaumu Yesu, wala usimlaumu mchungaji, wala usiseme mchungaji hana upako na ameniombea mimi sijapona. Anayeponya ni Yesu. Sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kuomba. Na maombi sio lazima. Maombi maana yake ni ombi, na unaomba kwa unyenyekevu, sio kwa kukomandi. Asubuhi leo kwenye Sunday school tulijifunza kitu fulani kwamba mtu mmoja alimwambia mchungaji, tulikuagiza ufanye hivi, mbona hujafanya? Yule mchungaji akawa mkali akasema, wewe ni nani unaniagiza mimi? Tukakuta kulikuwa na conflicts za mawazo, mgongano wa lugha na kutokufahamu lugha. Sasa tunaposema tunaomba, naomba ieleweke pia hili, unapoomba jitahidi kuomba kwa unyenyekevu, ingawa sio somo letu la leo. Omba kwa unyenyekevu. Maombi ni maombi, unaweza ukapewa au sasa kuna okay, ngoja nisiingie huko. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hey, ukisoma kitabu cha Zakaria kinanifurahisha sana. Zakaria ukisoma sura ile ya 12 utakutana Yesu, utakutana maneno anasema wale Wayahudi si walimchoma, ya maneno yako kule ameeleza vizuri sana. Wataomboleza vivyo hivyo Yesu atakapokuja, wataomboleza, watamtazama yeye waliyemchoma, wataomboleza kama mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee. Angalia, yani machungu yale yale waliomfanya Mungu, machungu yale yale waliomfanya Mungu ndivyo watakavyoomboleza wana wa Israeli. Biblia inasema watamtazama yeye waliyemchoma na wataomboleza kama mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, na kama mtu amuombolezeavyo. Ashe, Zakaria ukisoma sura ile ya 12 kuanzia 10 hapo na kuendelea, anaeleza jinsi Yesu atakavyorudi. Wataomboleza, na baada ya kuomboleza hivyo, Mungu Biblia inasema ataleta roho ya neema na kuomba. Wataomba na kutubu. Wakisha tubu sasa ndipo Bwana atawapigania, atawaokoa Israeli, na baada ya hapo ataitawala dunia nzima, atatawala kwa amani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Watalipa. Imani katika Yesu Kristo. Kila hauwezi kuingia mbinguni wala kuingia katika raha yake, wala kuingia katika raha yake asipomwamini Yesu. Na Biblia inasema mahali fulani kwamba sasa imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Sasa imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Najua Sabato hii sio ile watu walikuwa wanaielewa. Sabato ni pumziko. Sabato halisi kabisa ya kweli ni ile tunayotarajia, ambayo ni miaka 1000, ambayo ni sawa na siku moja kwa Mungu. Miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani. Hiyo ndio inaitwa Sabato, na hiyo ni raha ambayo Mungu ameiandalia kwa watu wake. Ni raha wa Sabato. Hii Sabato ya kawaida watu hawajaanza kwanza kuishika sawa sawa, hawajawahi. Walikuwa wanaivunja kila siku. Wengi walikuwa watekelezi jinsi inavyotaka. Kwanza kulikuwa na masharti. Ukisoma Biblia, wale jamaa walikuwa wametoka pale katika mlima wa Mizeituni kuja Yerusalemu, wanasema walisafiri mwendo wa Sabato. Walitembea mwendo mdogo sana, ni kama kilomita 1, hakutakiwa wazidi hapo. Lakini leo watu wanasema wanashika Sabato, wanatembea maili kadhaa, wanaenda kanisani. Wameshaivunja tayari. Sabato ni ngumu sana, hakuna mtu ayewahi kuitendea sawa sawa. Na Biblia inasema hakuna mwenye mwili hata mmoja ambaye atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria hayawezi kukupa wewe haki. Ndio maana Yesu ameleta wokovu kwa neema yake. Haleluya! Yesu ameleta wokovu kwa neema. Kumwamini Yesu, tukishamwamini anakupokea, hasa unaanza kuzifata nyayo zake. Kuna lugha fulani iko Tanzania wanasema kuzitia sambatilio zake Yesu. Sambatilio, nyayo. Haleluya! Yaani tukisha kuokolewa sasa tunaanza kuzifata nyayo zake. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Oh, mpende adui yako. Tunafuata nyayo zake. Yesu alipigwa lakini hakuogofya. Alifanyiwa dharau, alitukanwa lakini hakurudisha matukano. Alikuwa kama kondoo, kama anaendaye kunyolewa. Sasa watu wa Mungu tunaanza kufata nyayo zake. Yesu alipotendewa haya, alipofanyiwa hivi, hakuogofya, hakutisha. Alikuwa kama kondoo aendaye kukatwa manyoya. Sisi huku jamani, niwaambia sometimes maneno yaliandikwa kwa mujibu na mengine yalikuwa kwenye mila fulani. Sisi hatuna wale kondoo wanaokatwagwa manyoya huku. Hatuna. Tunao Tanzania. Maana nchi hii ni kubwa, inawezekana wako sehemu. Wako sehemu Mbeya, eh? Sana sana ni sehemu zile zenye baridi sana, wale kondoo wanaweza wakaishi. Wanakatwa manyoya. Haya manyoya ndio yanatengenezwa mablanketi, manini, vitu vingi kibao. Sasa kondoo wale walikuwa wanapelekwa kwenda kukatwa yale. Walikuwa wako kimya, kondoo hawana shida. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Sasa watu wa Mungu, Yesu tunaokolewa kupitia imani katika yeye, na mtu yeyote amehakikishiwa usalama. Ukishaokoka, Biblia inasema hutapotea. Amwaminie mwana hatapotea, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu, kupotea sahau. Biblia inasema japokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia ile. Wanaoniamini hata kama ni wajinga, wanaonekana katika hali ya kidunia hawajasoma, wanaonekana elimu zao ni ndogo, ni watu wa kawaida, lakini hawatapotea katika njia ile. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wale watu walipowatazama Petro na Yohana wakaona kuwa ni watu wasiokuwa na elimu, lakini walipoziona zile ishara na ajabu zilizotendeka kupitia mikono yao, wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya! Maanake walikuwa pamoja na Bwana wa elimu zote, walikuwa pamoja na aliyeshikilia madigrii yote na ma PhD na yote, madoctorate, yeye ndiyo ameyashikilia. Walipoona kazi zile zilizotendwa na akina Petro na Yohana, wavuvi tu hawa, kazi zile ziliwachemsha vichwa maprofesa, kazi zile ziliwasumbua watu wenye akili ya dunia hii, wakatambua Yesu yuko pamoja nao. Yesu awe pamoja nawe leo. Yesu awe pamoja nawe leo katika utendaji wako wa kazi. Yesu awe pamoja nawe katika ushuhudiaji wako, watu wamuone Yesu katika maisha yako. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie tukahubiri wokovu kwa watu. Na huu wokovu ndio nakuelezea hapa, na ndio utakao wahubiria watu wajue wokovu ni nini. Ni kulitangaza jina la Yesu, walitambue, maana hakuna jina lingine. Na Yesu ndiyo njia, ndiyo kweli, ndiyo uzima, ndiyo uzima. Kila kitu kimekamilika katika yeye. Biblia inasema maana ilimpendeza Mungu katika yeye utimilifu wote wa Mungu ukae. Haleluya.
Yohana 5:24, hebu tuende haraka haraka hapo. Muda wetu umefika, naomba nimalizie kidogo, maana nataka siku nyingine nitaleta somo linalohusu haya mambo muhimu sana. Leo nazungumzia wokovu tu, tutazungumzia habari za dhambi siku moja, tutazungumzia habari za hukumu, tutazungumzia habari za kifo cha Yesu, tutazungumzia habari za damu. Sasa hivi vitu vyote ni virutubisho vilivyopo katika Injili. Lakini jambo la kwanza naona la muhimu sana tujue tunapopeleka wokovu kwa watu ni kitu gani. Na wewe mwenyewe pengine hujajua kwa nini umeokokaje, hujaelewa. Ile shikilia imani yako kwa Yesu, hilo ndio namba moja. Mengine yatafuata baadaye. Fungua wa Yohana 5:24. Yohana 5:24. Yohana 5:24, Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Jamani, watu wa Mungu, hebu kama umefungua turudie tena huu mstari, ni wa muhimu sana ujue maana ya wokovu wako. 5 Yohana mstari wa 24. Ngoja nisome peke yangu kwanza, alafu tutasoma wote kwa pamoja wakati unafungua. Sura ya 5:24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Jamani, huku ni kuokoka, sio kuokoka? Umepita kutoka mautini ukaingizwa uzimani, ni kuokoka, sio kuokoka? Yeye alisikiaye neno langu. Tutasoma sasa, 1, 2, 4. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ndiyo maana ya wokovu. Huko ndio kuokoka. Yesu ametuokoa huko kwa njia ya imani. Ndio maana nilisema wokovu maana yake ni ukombozi tunaopata, ukombozi kutoka dhambini, kwenye dhambi na matokeo yake, na ukombozi huo unapatikana kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Sasa Yesu anasema hapa, ukimwamini Yesu, ukayashika maneno yake na kumwamini yeye na kumwamini, umeshavuka kutoka kwenye kifo, umeingia katika uzima. Haya, hebu fungua Wakorintho wa pili 5:17, yenyewe inafahamika sana, watu wengi wanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale tazama yamekuwa. Ehe, hilo tusome tu hata kichwani jamani, mpaka tufungue na hilo. 1, 2, 3. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama yamekuwa. Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama yamekuwa. Haleluya! Huu ndio wokovu tunaozungumza. Watu wanatafuta wokovu, si unaanza kutafuta unapambana, achana nayo. Mambo ya msingi kabisa, mtu aingie ndani ya Kristo. Ukishamwamini Kristo ukafuata nyayo zake, huwezi kwenda kwingine. Jambo la msingi tu ni kumwamini. Ni zole ile, waamini wale wanaokudaka huko nyuma. Yesu ndiye anayekudaka. Haleluya! Jitupe kwa Yesu mzima mzima, jitupe kwa Yesu mzima mzima. Ukijitupa mzima mzima kwa Yesu utakuwa salama. Shida watu wengi wanajibakiza bakiza, hawajitupi wazima wazima. Wamemkaribisha Yesu nusu. Kama ni kwenye nyumba, basi wamwambia Yesu, karibu, ishia hapo hapo sebuleni, usiingie huku chumbani. Kwenye vyumba vyao wamemzuia Yesu aingie. Mruhusu Yesu aingie kila chumba cha maisha yako, utapata wokovu wa kweli. Haleluya! Zamani wapendwa, tulikuwa tunakaribishana, karibu sana mpendwa, au Mungu akubariki, karibu, jisikie huru, jisikie nyumbani kwako.
Basi kuna lijamaa limoja siku moja likaamua kuingia chumbani kwa yule mpendwa. Mpendwa akamshika shati, mpendwa, huku naenda wapi tena? Sema mpendwa, umesahau, si uniambie nijisikie niko nyumbani. Unajua wanadamu wakati mwingine tunasemaga vitu ambavyo hatumaanishi, si ndio? Anajisikiaje yuko nyumbani, kwani kwake hapa? Mama Sara, sio naingia nyumbani kwako, ile nyumba yako nzuri mpya uliojenga, alafu niambie nijisikie nyumbani, sio kwangu hapa. Karibu ujisikie mgeni, karibu ishia hapa sebuleni. Haleluya, utakuwa umesema ukweli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mpendwa akashikwa shati bwana. Vipi? Mbona unaingia chumbani? Ah, si umeniambia nijisikie nyumbani. Nyumbani kuna sehemu watu ingiaje? Kwa hiyo wapendwa, tumkaribishe Yesu kwenye vyumba vyetu vyote. Yesu akiingia moyoni mwako, aingie na mfukoni mwako na kwenye hela atawale. Haleluya! Na kwenye hela zako atawale, atawale kila kitu, kazi yako, biashara yako, miradi yako, atawale. Mkaribishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Samani nakula muda kidogo na namalizia kidogo hapa, maana sitaki nije nirudie tena, labda Bwana akinilazimisha kufanya hivyo, huwa inatokea. Mfano leo nasikitika sana, watu wamekuwa wachache, na mimi nataka kanisa hili tuwe wainjilisti, tuwe wainjilisti, tuwalete watu, na niwashukuru sana wale wengine ambao wanaendelea kufanya hivyo. Mungu awabariki. Kazana, kama Mungu amekupa neema ya kupata matunda mapema, usiishie hapo, ingia tena, tafuta tena. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema hapa tuliposema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Hebu fungua Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Nimebakiza mistari miwili tu nimalize hapo. Sitegemei kuja kulirudia kwa hivi karibuni hili somo la muhimu sana. Nataka tupate full package ya mambo ya Injili. Tunapoingia kushuhudia tuwe tumepata upeo fulani mkubwa wa namna gani Injili tutakavyoipeleka. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 18 hadi 30. Maneno marefu kidogo, lakini ya maana ni ya muhimu sana. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipotaka kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, yaani si wengi ambao ni wasomi kwa elimu za kawaida, si wengi wenye nguvu, kuna nguvu mbalimbali ya kifedha na nini, si wengi wenye cheo walioitwa, yani waliookoka, si wengi. Kwa nini? Anaeleza kusema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia ili na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neno linavyoanza hapo. Tumesoma kwamba neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni upuuzi, kwa watu wanaopotea. Tena ukiendelea kusoma hapa mbele, kama tulivyosoma kwamba Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia. Aliwachagua watu ambao wanaonekana hawana elimu ili awaibishe wenye elimu. Mungu alichagua wale watu ambao wanaonekana hawana nguvu, na lengo alikuwa kusudi, kwa sababu anasema angalieni walioitwa, yani waliookoka. Watu waliookoka tunaitwa watu waliofanya nini? Walioitwa, au watu wa njia ile. Watu walioitwa, watu wa njia ile. Sisi tunaitwa ndugu. Kuna majina mengi yanayotumika kwa wapendwa, watu waliookoka wanaitwa watu walioitwa, au watu wa njia ile, au ndugu, au wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walioitwa kikawaida tu, hata sisi tukiangalia leo, hili sio la ubishi, Biblia ishasema. Je, walio wasomi sana makanisa, kwenye makanisa ya watu waliokoka ni wengi, eti ni wengi kushinda wa duniani? Sio kweli. Wenye fedha, mimi naangalia hata biashara kubwa kubwa, si masheli, makampuni makubwa, maviwanda, yani wapendwa utahesabu sana, utahesabu sana. Sasa neno lilishasema tayari, si wengi wenye cheo walioitwa serikalini, wakubwa, si wengi. Kwa nini? Mungu anasema alivicha kwa sababu hawakutaka kumjua Mungu. Neno la msalaba kwao ni upuuzi, bali sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Msalaba kwetu ni nguvu ya Mungu, yani kifo cha Yesu. Habari za kifo, unajua Yesu siri zake ni za ajabu sana. Yeye huwa anashinda hata kwa kufa, yaani anakufa lakini ndio anakuwa ameshinda. Haleluya, haleluya! Ni siri ya ajabu sana, ni siri ya ajabu sana. Yesu akatufundisha akasema, msishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa kutumia wema. Yaani moto umekuja hivi, wewe unaenda na maji unamwagia ule moto unapoa. Yaani ushindi katika watakatifu jinsi ulivyo, huo unakuwa kinyume chake. Watu wanakuja na masilaha wamebebelea. Mtumishi wa Mungu mmoja, Mungu akamwambia weka kwaya itangulie mbele ya hiyo vita. Haleluya! Waende na magitaa na vinanda na nini, ndio watangulie hapo vitani. Ndivyo Mungu wetu anavyoshinda. Haleluya! Sasa usishindwe na ubaya siku zote, usipambane na ubaya, ushinde kwa kutumia nini? Wema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba kwa mtu anayepotea ni upuuzi. Ngoja nirahisishe hivi watu wapate kunielewa. Ninaposema neno la msalaba, jamani, msalaba ni kifo. Msalaba ni vitu ambavyo ni kuonesha kama dalili ya kushindwa kabisa. Yaani katika maisha yetu hilo ni applicable. Ni kwamba kuna vitu unaweza kukutana ukapambana na majirani zako na maadui zako, wewe kushuka na kuonekana si kitu, huo ndio ushindi. Mtu anakufanyia baya au unamfanyia mema, ni ushindi mkubwa mno katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni kitu cha kipuuzi. Maana katika dunia hii watu wanasema bwana ni unyama unyama tu, ni unyama unyama tu, amekufanyia unyama mfanyie, amekutendea mfanyizie, si ndio? Tunafahamu hilo, lakini watu wa Mungu hawako hivyo. Wao wanaushindaga ubaya kwa na adui yako akiwa na njaa, akiwa na kiu. Mafundisho ya Yesu, wao waombeeni, watakieni mema wale wanaotakia mabaya. Neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni upuuzi. Yaani mtu kakupiga alafu kasema Yesu anakupenda, ninakupenda, ni upuuzi kwa mtu anayefanya nini? Kuna watu hawajanielewa. Mtu anakupiga lingumi mpaka unadondoka hapo, unajipigiza kule, alafu unamwambia ninakupenda ndugu yangu, na Yesu anakupenda. Neno hilo ni neno la msalaba. Kwa wanaopotea ni nini? Lakini kwa anayeokolewa, haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Imefika wakati tufundishe mafundisho ya Yesu Kristo. Ni magumu sana, ni mazito na ni matamu. Ukiyatenda utaona matokeo yake. Ukipambana na ubaya kwa kutumia ubaya, huo ubaya hauishagi hata siku moja. We jaribu tu, mtu amekufanyia mabaya nawe mfanyie, muendelee kufanyiziana unyama unyama, si ndio? Utaona kama huo ugomvi utaisha, hautakuja kuisha. Siku moja litumishi la Bwana, sio kwa Elisha, sio Elia, ikamatiwa wale maadui, majeshi amekuja kabisa kumuua. Unajua ilitokeaje ile jamaa? Alikuwa ni Elisha. Ilikuwa kila wakipanga vita juu ya Israeli wanashangaa wameshazungukwa, wamepigwa. Kila wakipanga hivi wamezungukwa, wamepigwa. Akasema hivi kuna nini hawa watu? Jamaa moja likatokeza akasema, mfalme, kuna mtu mmoja kule mbaya wako ni huyu, sio Israeli. Yule jamaa ni mbaya. Yaani ukiongea mambo kwenye chini ya uvungu wa kitanda chako yeye anajua. Ukimshughulikia huyo, biashara imeisha.
Wakaandaa jeshi wale jamaa kwenda kumtafuta. Alikuwa ni Elia Elisha, jamani wasomaji wa Biblia. Elisha. Wakasema huyu tukimkamata huyu biashara imeisha. Ukiongea mambo na mke wako chumbani, ana taarifa, anamtaarifu mfalme wa Israeli, alikuwa ameshaandaa kikosi. Sasa cha kufanya, likatumwa kikosi kwenda kumtafuta mtumishi wa Bwana huko. Ndio hapo unaona Gehazi akasema, Bwana wangu tumeisha leo. Wakaona majeshi mengi. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, Bwana mfungue macho huyu aone katika ulimwengu wa roho walio upande wetu. Haleluya! Alipofunguliwa macho akaona majeshi ya moto, tena sio haya haya na mikuki na mishale. Akaona malaika wengi wao, hawa ni cha mtoto hapa, wako pale tayari, wana magari ya moto na sasa kilichofanyika, mtumishi wa Mungu alijua afanyaje? Akawapiga upofu. Alipotoka tu piga upofu wote, akamwambia twendeni niwaelekeze mahali huyo mnayemtafuta alipo. Wakaongozana, naenda kuonyeshwa mahali alipo. Wakamwona huyu kama ni mtumishi tu fulani Myahudi wa kawaida, wamemkamata, anawapeleka alipo mtumishi wa Mungu Elisha. Kawapeleka kati kati ya jiji. Mfalme akataarifiwa, kaleta jeshi lake likawazunguka pale, wakakaa. Haya, mfalme akasema, mtumishi wa Bwana, niambie sasa niwamalize. Elisha akamwambia, wape chakula wale, hapo waruhusu waende kwao. Haleluya, haleluya! Kikaitwa chakula cha ikulu hapo, kikaandaliwa fasta, wakapewa wale maskari, wakala chakula. Hawakurudia tena kuinua vita na Israeli, hawakuinua tena vita na Israeli, kwa sababu ukiutenda wema kwa mtu mbaya hakitakuja kujirudia, utakuwa umeushinda ubaya. Kwa unajua mafundisho yetu, usipoyazingatia mafundisho ya Yesu, usipoyazingatia wewe, ukiyazingatia tu, Yesu hajawahi kusema uongo. Wewe fanya ufanyavyo, shika fundisho la Yesu, utashangaa mambo yote yanakaa sawa. Idi Amin nani Gaddafi, wakati ule wa vita kati ya Tanzania na Uganda mwaka 78 walikuja jeshi la Libya huko, limekodiwa na Idi Amin na ndege za nani na silaha za maana kabisa. Walivyokuja sijajua walivyofanya, mimi siko jeshini, ila taarifa hizo tulizipata. Wakajikuta wametekwa, wameelekezwa tofauti. Nilivyosikia sikia mimi kama kwa msaada wa Wakenya na wengine, wakaongoza wale jamaa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Kampala, kumbe wameongozwa Kilimanjaro kia hapo, wakatua pale majeshi ya Libya. Nyerere yaani ilikuwa ni kuwamaliza, ilikuwa ni haki kabisa, wala Gaddafi asingelalamika, wala nchi yoyote duniani isingelalamika. Nyerere akasema wapeni chakula wale. Akamwambia Gaddafi, bana, mimi sina ugomvi na wewe, chukua watu wako salama salimini. Hajawahi tena Libya kuinua vita na Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa ajili ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage. Yule mzee alikuwa na hofu ya Mungu yule. Yule mzee bwana namkubali sana. Yule mzee alikuwa vizuri. Alitumia kitu cha kibiblia kabisa. Ilikuwa ni haki kuwamaliza na kuchukua kila kitu. Lakini akasema warudi salama kwao. Huyu mtu ukifanyiwa hivyo utarudia tena kweli kwenda kupambana naye? Maana ulikuwa umekufa tayari, alishakumaliza, lakini kakuacha salama. Mungu atusaidie sana. Jamani, samahani, tumalizie Filipi 2 niondoke hapa. Najua dakika zimeshapita, lakini nataka nimalize hichi kitu cha muhimu sana. 2:6 wa Filipi 2:6 wa Filipi 2:6, Biblia inasema hivi 6 hadi 11 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Huyu ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu ni nani? Haleluya. Labda nianzie tu watano kidogo, naweza kaelewa elewa. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo, nimesikwambia mwanzo ni wapi? Mwanzo ni mahali ambapo palikuwa hakuna solar system, hapakuwa na wakati.
Palikuwa hakuna wakati. Wakati huu umeletwa na hii vitu baada ya Mungu kuumba jua, mwezi na nyota. Maana Biblia inasema alivyoviumba viwe majira na nyakati na nini, ziwe dalili. Hivi vitu aliviweka jua, nyota na nini kuwa dalili kututengenezea wakati. Sasa naposema mwanzo, hapo mwanzo hapakuwa na wakati, ni kwenye umilele. Sasa Biblia hapa anasema ambaye yeye mwanzo huko mbali sana kusikojulikana alikuwa yuna namna ya nani? Ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Jamani, tuseme wote, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. 1, 2, 4. Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, yaani kuzimu, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya! Tusimame, tusimame.